Habari na sasa tuelekee katika habari za biashara na uchumi, na hapa tunaungana na mfanyabiashara wetu Thadei Tesha.
Habari za biashara na uchumi zimeletwa kwako na DMG Printing.
Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Uko nami mfanyabiashara wako Thadei Tesha. Wataalamu mbalimbali wa masuala ya kilimo wameshauriwa kuwa mstari wa mbele katika kuwatembelea wakulima kwa lengo la kuwafundisha mbinu za mnyororo wa thamani ili waweze kupata faida maradufu. Wito huo umetolewa na Bwana Godfrey Reuben ambaye ni mkulima pamoja na mfanyabiashara wa mazao mbalimbali ya chakula, ambapo amesema baadhi ya mazao yamekuwa yakitumika kuzalisha bidhaa nyingine, lakini wakulima wengi wanashindwa kufanya hivyo kutokana na kukosa elimu kutoka kwa wataalamu mbalimbali.
Katika swala la mboga tumeona inatumika kwa matumizi ya hapa Tanzania, hasa kwa sisi ambao tunatumia moja kwa moja. Kama ukilinganisha na mahindi tunasaga tunakuwa ugali, alizeti tunakamua, tunatumia mafuta katika mboga na vyakula mbalimbali. Lakini ukija kwenye mbaazi ndivyo tunatumia kwenye mboga, lakini ikishakauka mara nyingi watu huwa wanauza, ambao asilimia kubwa soko lake ni liko India, ambapo ndo wanaenda wanatumia kama chakula. Ila ukija kwa hapa Tanzania hatutumii sana, lakini inasemekana wakienda huko wanatengeneza kama keki kwa kutumia unga wa mbaazi, pia wanatengeneza biskuti.
Baadhi ya wafanyabiashara wamesema kuwa ipo haja kwa serikali kuendelea kutilia mkazo swala hilo ili kuleta faida maradufu kwa wafanyabiashara.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.